Watu ya sehemu hii, God is good and all the time. Mko sawa? Wapi sijasikia nduru ya Zaheer hapa? Unajua hawa viongozi wamewacha kazi yao ili waje wainue maisha ya chini kwenda juu. Hiyo mambo ni sawa, si sawa? Nyinyi mmefurahi kwa kushirikisha viongozi hapa. Kuna wale wanatuambia Nairobi kwamba tusirudi mashinani. Nyinyi watu hapa mnawaambia nini? Washindwe? Hebu tuseme wasikie mpaka Nairobi, washinde wasishindwe? Jambo la pili nataka kusema ni vizuri kuinua jamii, na mimi nashukuru mjumbe wenu Mheshimiwa Zaheer kwa sababu yeye kila na wakati anajali masilahi ya watu ya chini. Ndio maana sisi tumewacha kazi zetu ili tuje tusimame na nyinyi muweze kufaulu. Na kwa sababu njia ya kufaulu ni kushikana kuwa kitu kimoja, tuwe watu wa moja. Kuna wale wanatabiri maneno ambaye isiyofaa katika Kenya. Wengine wanasema eti wao wakishashiba watu hapo sehemu hii Nyaribari wameshiba. Hawa tunawaambia namna gani? Washindwe, sio? Na leo tumekuja kufanya kazi ambayo itainua mkaaji wa hapa. Jambo ambalo lazima tuseme na tuambie watu wetu, ni vizuri muweze kujirejesta na maneno ya SHA, kwa sababu wale watu wanapinga mambo ya SHA kila wakati ni wale mfuko yao iko sawa sawa. Sisi tunataka kuhimiza wamama, vijana, kwa kila mtu kwamba ni vizuri uweze kuwa na kati ambayo itakusaidia wakati hata ukikohoa usiende mbali. Hawa wajamaa ambaye wanajiita wapinzani wa serikali hawana la kupatia wananchi, na hii ukweli lazima isemwe, kwa sababu ukiona kiongozi tabia yake ni kuincite watu, yeye anatabiri mambo ya vita. Mimi hapa leo nataka kuuliza wakaaji wa hapa, kiongozi wa aina hiyo afai kuwa kiongozi hata ya kusimamia chairman ya DIP. Nyinyi mnasema washindwe ama wakae? Jambo yangu ya mwisho, kwa sababu wageni ni wengi na ni marafiki wa Zaheer. Wewe Zaheer utatuita function ambaye ni yako, na kwa sababu hii kikundi yako mzuri, watu hapa Nyaribari, watu ambaye mtakuwa na msimamo, mimi Mheshimiwa Zaheer nataka kuwapatia hao wangwana shilingi milioni 1 kuja kuunga kazi yako. Nyaribari oye! Nyinyi mnasema wale watu wameenda kuchokoza majirani wetu kule Tanzania. Sisi tunawaambia hao washindwe, washindwe wasishindwe. Wale watu badala ya kuja Zaheer aende mbele ama arudi nyuma? Aunganishe Kenya. Ninyi watu wa Nyaribari mnaunganisha Kenya. Hebu tufanye namna hii kila mtu. Nikifanya hivi na nyinyi mnafanya hivyo. Hebu tuseme mnapenda kuunganisha Kenya. Ni sawa si sawa? Tuendelee mbele. Turudi tena Nyaribari. Sasa mimi najua Osoro yuko hapa na nimemuuliza Osoro atembee na Wakenya wengine. Sisi tutarudi tufanye kazi hapa Nyaribari na tutafanya kazi ya ukweli. Na mwisho nataka kuuliza ule wabunge hawa wakienda bunge wachunguze mwenzao ambaye anajitia kamba, anaenda na girlfriend yake, akishakosa kumlipa deni, sio alikula dawa gani, anakimbia mpaka hospitali. Tuambie hao shetani afanye nini? Asanteni sana, nirudi hapa Nyaribari tena. Mtanikaribisha?
Ati?
Nije nifanye kazi na nyinyi.
Tupige makofi kabisa watu wa Nyaribari Chache. Asante sana. Sasa wacha nimuite ndugu yangu Silvanus Osoro. Unajua huyu Osoro ako na madharau. Huyu jamaa ako na madharau sana. Unajua